Apate kutumbukia naye katika ziwa la moto. Gani verse? Ubarikiwe dadangu. Na ndiyo dhamiri yake. Sasa iko hivi, kusudi la Mungu ni Ibilisi aambulie kapa, yaani asipate hata mtu mmoja ambaye anaweza kwenda naye katika jehanamu ya moto. Sasa tunatokaje? Tokaje? Tunaepukaje huo msara kuingia katika jehanamu ya moto? Tunaepukaje? Iko hivi rafiki zangu, imani chanzo chake ni kusikia. Mungu hutumia watu kusema na watu, hajawahi kutumia malaika, huzungumza watu kupitia watu, na anatuma basi watumishi wake mtaani na kila sehemu kwa ajili ya kuzisema habari za uzima, ili mradi tu mwanadamu apate kusikia na mwanadamu apate kuchange na mwanadamu apate kubadilika na mwanadamu apate kuelewa kwamba makusudi ya Mungu juu ya maisha yake kwamba ni makubwa sana, na Mungu anawaza vitu vyema sana ndani ya maisha yake pasipo kujali dini, kabila, dhehebu wala namna yoyote vile ulivyo. In fact ni kwamba kule motoni hamna Shia wala Madia, hamna Suni, hamna Teji wala Katoliki. Yaani motoni kwa hivyo, unajua kwa Mungu nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeupe, nyekundu ni nyekundu, ubaya ni ubaya, uzuri ni uzuri. Yaani juu mbinguni hatutaingia kwa sababu tunasali sio huko sehemu gani, huko sehemu hapana. Iko hivi, kitabu cha Mathayo 5 mstari wake wa 3, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Hao ndio watakaomuona Mungu. So kuhusiana na mustakabali wa mwanadamu kuishi maisha matakatifu duniani, haijalishi wala haijaweka kategori ya dini. Ni kila mwenye masikio anatakiwa kuishi maisha ya usafi, maisha ya kuenenda, maisha ya utauwa, maisha ya kumfikiria Mungu ndani ya maisha yake. Lakini sasa katika dunia ambayo tunaishi hapa duniani, tuko sehemu ya battlefield. Na ndio maana duniani ni sehemu ya mchakato, ni sehemu ya mchakato, ni kama chujio. Makapi yanabaki, vilivyo vinono vinaenda sehemu yake tulivu. Sasa iko hivi, tunapohubiri habari za uzima ni tunatafuta mwanadamu ambaye shetani ameiba nafasi ya Mungu ndani ya maisha yake. Injili ya Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi aji aibe na kuchinja na kuharibu. Ngoja tusome hapo kwa sababu na Bible hapa nimeshika. Haleluya. Yohana 10 mstari wake wa 10. Maandiko matakatifu. Neighbor, tunahubiri neno la Mungu, hatuhubiri maneno yetu. Ya Injili ya Yohana 10 mstari wake wa 10. Come on. Biblia inasema hivi: mwivi ajile aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja uwe na uzima kisha uwe nao tele. Sasa kwa hivi tunapozungumzia mwivi ni tafasiri ya picha ikimaanisha ibilisi. Maandiko yanasema kwamba ibilisi haji ili aibe, kazi yake ni kuiba. Namba 2 kuchinja, 3 kuharibu. Kwa hiyo jamaa ni mharibifu kuanzia zamani. Hana jema lolote katika maisha ya mwanadamu. Siku zote yeye hutaka kumwangamiza mwanadamu katika ubaya na hutaka kumwangamiza mwanadamu katika vitu viovu. Sasa Mungu anapokuangalia mtaani Kariakoo unavyoishi na anapokutazama, anaona kabisa mwanangu huyu kama asipohubiriwa habari njema na kama mhubiri asipomsanua kuhusiana na kuishi maisha matakatifu, jehanamu hiyo hapo kabisa anaichungulia, lakini sasa shetani amempiga upofu wa macho asipate kuiona. Unajua duniani anasa ukiwa anaifanya katika mazingira ya kimwili inakuwa ni tamu. Kwa mfano, ukiwa unatenda masuala ya uzinzi unaona kuwa ni matamu, unaburudisha mwili. Ukiwa unatukana, yaani unafurahi tu kufunua mdomo na kuanza kubwabwaja matusi. Kwa hiyo mdomo wako unaburudika kwa kufanya vitu viovu na vya kijinga. Sasa dhambi siku zote katika mazingira ya kimwili inaonekana kuwa ni tamu. Yaani kuroga na wateja kuja kwenye duka unaona kuwa ni faida. Unaburudika namna unavyouza na kukusanya mapene na kuweka kwenye kikapu. Lakini kumbe sasa unajichumilia moto mwenyewe bila kujua. Sasa kwa duniani ni battlefield, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatukwamisha. Fadhili za Mungu ni amini na kweli, na anachohitaji ni watu wote tupate kufikiria toba na wote tupate kurithi uzima milele. Sasa ndio maana neno la Mungu kila siku tunapopata chance na nafasi tunakuja kusema na huyu mwanadamu ambaye Mungu anampenda kinyama nyama, anampenda kimaukweli kweli, na fadhili za Mungu juu yake kwamba ni amini na kweli, ili wote tupate kuirithi pepo na tupate kurithi uzima nini wa milele. Kusudi lake la Mungu na kutuma watumishi ni kukuhubiria kweli. Yesu anasema nanyi mtaifahamu kweli, Yohana 8:32. Nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ni kwamba iko hivyo, usipojua kweli maisha yako yatazidi kuwa tabani. Sasa ukweli ni kwamba yule ibilisi mwovu ambaye dhamiri yake ni kutesa mwanadamu na kumfanya akose kuurithi uzima milele, miaka 2025 iliyopita habari yake iliisha. Kristo Yesu baada ya kuja duniani, Spiritual, baada ya kuja duniani physical, not spiritual. Baada ya kuja duniani katika umbile la kawaida kabisa la kibinadamu, akakubali mateso, akakubali dharau, akakubali kudharauliwa, akakubali aibu. Mwanaume alikuja duniani kwa ajili, first number one, ni kuteketeza na kuharibu nguvu zote za mwovu Ibilisi ambazo anazisukuma ndani ya mwanadamu na kumfanya mwanadamu akose kurithi uzima milele. So Yesu baada ya kuja alianza kutenda kazi madhubuti kuonyesha kwamba ufalme wa mbinguni umewakaribia wanadamu, na kote ambako alikuwa anahubiri habari za uzima, Yesu anasema kingdom, anasema ufalme wa Mungu umewakaribia. Akiwa na maana hii, tunaposema kingdom of God, tunaposema kwamba ufalme wa Mungu umekukaribia, tunamaanisha hivi: ufalme wa kimungu inaambatana na kuvunja na kuharibu dhamiri, nguvu zote ambazo Ibilisi ameziweka ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana Yesu baada ya kuja akaanza kugawa category category, kuwasaidia watu na kuharibu mamlaka ya Ibilisi ndani ya maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Marko sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa kwanza tunakutana na situation moja hii hapa. Tunakutana kijana mdogo ambaye alikuwa anaishi katika nchi nzuri inaitwa Gerasa.